Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni katika kijiji cha Mkindi, halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, tunabahatika kukutana na familia ya Bibi Tumbo Palimuena mwenye umri wa miaka 125 kwa maelezo ya watoto wake pamoja na wakazi wa eneo hilo.
Mtazamaji wa MCL Digital, nyuma yangu ni nyumba ambayo anaishi bibi mwenye umri wa miaka 125. Ni nadra sana kukuta watu wazee wenye umri kama huu. Hebu tuingie tuweze kuongea naye tu kuhusiana na maisha yake. Licha kwa na uzee alionao, ila anaweza kutufahamisha lolote kuhusiana na maisha aliyopitia na kufika umri wa miaka 125. Karibu.
Wanafamilia wanamsaidia kumwamsha Bibi Tumbo ambaye hawezi kuamka mwenyewe, huku macho yake yakishindwa kufunua na kuelezea machache anayokumbuka, ambapo mengine si halisi kutokana na umri wake mkubwa kuchanganya baadhi ya mambo.
Hoo, unasema haijui ile mwaka wangu amepotea.
Atoiwuo duo sii.
Oho.
Eraja.
Ehe.
Oja.
Anasema 10, mimi nimesaa 10. Eji papa lina.
Ndugu yangu.
Ehe.
Naam.
Tata tate bali muhina.
Naam.
Mwalimu kweli ni mwalimu kweli.
Ulikuwa mwalimu?
Bali muhina.
Ulikuwa mwalimu, ulifundisha kwa mwaka gani?
Ya zamani.
Zamani. Ulikuwa unafundisha shule ya msingi au sekondari? Ulikuwa unafundisha shule ya msingi au sekondari?
Jumbe. Ni jumbe.
Nasemaje?
Ni jumbe.
Ulikuwa unafundisha shule gani?
Etejo kaasi apa eeta, kaasi apa eeta te sirkali.
Kaa shule. Kaa shule kufundisha.
Hiyo ni ya ndugu ya serikali.
Ee.
Yopo yopo yopo.
Ulikuwa unafundisha shule ya serikali?
Akielezea maisha ya familia yake, mtoto wa tatu wa bibi huyo kati ya watoto wake 10, William Tangono, anasema mama yao anakumbuka baadhi ya vitu licha ya kushindwa kuamka mwenyewe kitandani kutokana na umri mkubwa.
Mimi naitwa William Tangono.
Naam.
Mama huyo ana umri ya miaka 125 sasa hivi. Alikuwa amezaa watoto 9, wanaume 4 na wasichana 5. Hakuna mtoto aliyofariki kwake. Mama huyo ana wajukuu sijui na vitukuu sasa hivi kwa kweli ni kama kijiji hiki. Yaani ikiitwa zote wajukuu zake na vitukuu, yani ni kama sawa na kijiji cha Mkindi. Lakini bado tu ana akili kabisa, anaweza kuuliza swali na anakumbuka.
Alikuwa na wake wangapi huyo mzee?
Alikuwa na wake 6.
Bibi ni wangapi kati ya hao?
Huyu bibi ni wa pili kwake.
Katika hiyo familia alikuwa
Katika ile wale wanawake wake ni wa pili.
Hao wengine wako wapi?
Wengine sasa hivi wawili wapo na wengine wamefariki.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mkindi wilayani Kilindi wanasema Bibi Tumbo alifika kijijini hapo miaka mingi iliyopita na alikuwa na uwezo wa kufanya shughuli zake mwenyewe kama kawaida, lakini kwa sasa hawezi kufanya shughuli yoyote kutokana na umri huo mkubwa, huku wakidai bibi huyo ndio mwenye miaka mingi zaidi katika eneo hilo.
Naitwa Sheikh Saidi Serukonje ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Mkindi. Natambua huyu bibi wa Kimasai kwa umri ambao anao kwa hapa Mkindi huwezi kumfananisha na mtu mwingine. Ana zaidi ya miaka 100 na tumeishi naye hapa kwa muda mrefu, tulikuwa tunasaidiana na anatupa historia yake jinsi ya maisha aliyoishi. Wakati wanakuja hapa walikuja tu wachache, akiwa na mwanaye ambaye anaitwa William Tangono. Ndio.
Wakakaa hapa, ndio wa kwanza kabisa kufika hapa. Tumeishi naye vizuri mpaka hatua iliyofikia hivi sasa. Ina maana hana uwezo hata wa kuamka kitandani. Ni mtu ambaye unaweza kumsogeza na kumpeleka sehemu ambayo anastahili akae. Kwa ujumla huyu mama ni mzee na ni mzee kabisa.
Kutoka
Bibi Tumbo ana watoto 10, wajukuu wanaokadiriwa kufikia 50, vitukuu zaidi ya 40, na alikuwa ni mke wa pili katika wake sita wa marehemu mume wake Palimuena ambaye alikuwa kiongozi wa kimila katika jamii ya.
Wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.